Runa anaendelea kutusimulia kwa yale ambayo ameyapitia yeye kwenye mahusiano. Ilipoishia sehemu ya nne ni pale ambapo Victor alimwambia Runa kwamba ndani kwao ambaye yupo kwenye ndoa ni mmoja tu, na Runa akamuuliza ni nani? Sasa nikukaribishe sana kuweza kufuatilia sehemu ya tano na ya mwisho ya simulizi hii ya Jirani, na nikukumbushe kwamba usiache kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Keshe TV ili usipitwe na chochote ambacho tunakiweka hapa kwenye channel yetu. Sehemu ya tano inaanzia pale ambapo Victor alimjibu ni huyo kaka wa, akataja taasisi ambayo Tarik anafanyia kazi. Nilishtuka sana, nikamwambia kumbe yule kaka ameoa. Akajibu ndiyo, ila mkewe anaishi Dodoma na muona tu anaenjoy na mchepuko wake. Kisha akatuma emoji pia ya kucheka. Jamani, nilijikuta naishiwa nguvu kabisa. Nikahisi labda Victor ananidanganya. Nikajiuliza, au yule mwanamke, yule dada ambaye anakuja ndio mkewe na Tarik? Lakini mbona haonekani kuwa mke wake? Au ndio mchepuko? Au Victor aliwahi kuniona na Tarik alafu ananizuga, anamaanisha mimi ndio mchepuko wa Tarik? Nijikuta najiuliza bila kupata jibu. Nikajikuta namtumia meseji nyingine Victor. Nikamwambia kumbe ule kaka ameoa halafu ana mchepuko tena. Akajibu ndiyo, tena huyo dada ambaye ni mchepuko ni mke wa mtu, ndio maana akiingia hapa anajificha kwa sababu mimi tunafahamiana. Jamani, niliishiwa nguvu kabisa ya kutuma meseji nyingine. Nikajikuta nimechanganyikiwa. Nikajiuliza, hivi ni kweli anayezungumziwa hapa ni Tariki huyu huyu ama ni mwingine? Nikasema sikubali. Kwa nini Tariki hakuwahi kuniambia kwamba yeye ni mume wa mtu? Kwa nini hakuniambia kwamba ana mke? Nikajikuta nalia sana. Kumbe nipo na mtu ambaye ana mke na ana mchepuko. Sasa mimi ananiona ni nani? Ila bado sikuamini maneno ya Victor na sikutaka kuelewa kwamba mimi niko katika mahusiano ya namna hiyo. Lakini sikutaka pia kumpa mashaka Victor asije akajua kwamba nina ukaribu wowote na Tarik. Nikamtumia meseji nyingine, nikamwambia wanaume akili zenu mnazijua wenyewe. Usiku mwema, mimi nalala. Akatuma emoji ya kucheka kisha akaniambia poa, usiku mwema na wewe pia. Nikajikuta nimepata mawazo mengi sana mpaka nikapitiwa na usingizi. Asubuhi niliwahi kuamka, nikajiandaa kwenda kazini, lakini muda wote nilikuwa nafikiria meseji za Victor. Nikiwa kazini nilimtumia meseji Tarik, nikamwambia akitoka kazini tuonane kabla kwenda nyumbani. Akajibu sawa, hamna shida. Nikaendelea na kazi mpaka jioni tukaonana. Tukaenda kwenye nyama choma tukala, japo sikuwa na hamu sana ya kula siku hiyo kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa yanazunguka kwenye kichwa changu. Wakati tunaendelea kula, nikaanza kumuuliza. Nikamwambia Tarik, mimi nimejitahidi kukuambia ukweli kuhusu maisha yangu. Kwa nini wewe unanificha? Akashtuka kidogo. Akaniambia nimekuficha nini? Mbona mambo yote unayajua? Nikamwambia mbona Martha nasikia ni mke wa mtu na wewe umeniambia ni mchumba wako? Akashtuka sana, mke wa mtu? Mbona mimi sijui? Nikamwambia miezi yote hiyo umekaa naye haujui? Akasema kweli Runa sifahamu, ila akiwa na wasiwasi sana. Nikamwambia tuachane na ya Martha, wewe ni mume wa mtu? Akahamaki zaidi. Akasema wewe una nini leo? Kwa nini unaniuliza vitu vya ajabu hivyo? Nani amekuambia huo upuuzi? Hebu tuondoke, kwanza sijisikii vizuri. Akanyanyuka, akaenda kupanda kwenye gari lake, akanisubiri na mimi nipande. Mimi sikupanda, nikachukua bodaboda ambayo iko karibu, nikaondoka. Niliondoka nikiwa napata mawazo zaidi. Nikahisi yale maneno ambayo nimeambiwa na Victor yana ukweli ndani yake. Haiwezekani abadilike kiasi kile baada ya kumuuliza mambo ambayo nimeambiwa na Victor. Nilijiona mjinga sana. Yaani nimeingia kwenye mahusiano na mtu wa ajabu bila hata kujifikiria. Nilipofika nyumbani Nilipitiliza moja kwa moja mpaka kitandani. Sikutaka kuongea na yoyote. Nilijilazimisha kulala lakini usingizi haukuja. Mara Tarik akanitumia message. Akaniambia, samahani sana Runa kwa kutokukuambia ukweli, ila nilikuwa natafuta siku nzuri ya kuweza kulizungumzia hili. Sikutaka ujue kwa njia ambayo umejua, japo sikujua kwamba umejuaje, sikujua nani amekuambia, ila kweli nimeoa na niko tayari kuachana na mke wangu kwa ajili yako. Yaani baada ya kusoma huo ujumbe, niliamka na kukaa kitandani. Nikasema kweli kumbe Tarik ni mume wa mtu. Uwi, sikuamini. Nilirudia kusoma meseji yake zaidi ya mara tatu. Nilijikuta naanza kumchukia ghafla. Kwa nini amenidanganya? Kumbe ana mke na ana mchepuko na bado mimi nimeingia hapo hapo kweli. Nilijikuta machozi yakinitoka. Nikasema ni kitu gani nimefanya? Mbona nimekuwa mjinga sana? Yaani nimekuwa nikiipoteza muda kwa mtu ambaye ana mke na ana mchepuko. Nimekuwa nikimpotezea mchumbangu wali kila siku kwa sababu ya Tarik. Kumbe nimeingia kwenye foleni ndefu ya Tarik. Nilisikia mlio wa meseji nyingine kwenye simu yangu. Kuangalia ilikuwa ni Tarik ametuma meseji nyingine na ameandika kwamba kuhusu Martha, kweli sikujua kwamba ni mke wa mtu. Baada ya kuniambia nimembana na amesema kweli ni mke wa mtu. Yaani nimechanganyikiwa sana. Wewe nani amekuambia yote haya? Jamani, yaani niliona dunia nzima imenielemea. Kumbe nimeingia kwenye mahusiano ya ajabu kabisa. Nilijihisi nimependwa, kumbe Tarik ana mambo mengi. Sikutaka kumjibu chochote, nikawa nalia tu. Nikaanza kuwaza kwa nimefanya mapenzi na Tarik mara nyingi bila kinga, yaani zaidi ya miezi 8. Nikajisemea, hivi nitakuwa salama kweli kwa cheni ambayo ipo? Tarik ana mke, ana mchepuko ambayo ni mke wa mtu. Ninajuaje uko upande wa mke wa Tarik? Jamani, niko salama kweli? Nijisemea, na muda wote nilikuwa nawaza kwamba nimeambukizwa ukimwi, na kama nimeambukizwa nitakuwa mgeni wa nani mimi? Mbona sikufikiria maisha yangu siku zote? Nilipata upofu kutokana na mapenzi ambayo Tarik alikuwa akinionyesha. Mimi sikuwahi kumwomba pesa Tarik hata siku moja, yaani sikumbuki, na hakuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipa pesa kila mara. Lakini nakumbuka kuna siku nilienda ofisini kwake, akaniambia yeye anaenda kulipa kodi siku hiyo, na huwa analipa kodi kila baada ya miezi 10. Kwa hiyo akanipa na mimi bahasha ambayo ina pesa. Akaniambia ili asisahau kunilipia, kila atakapokuwa yeye analipa basi atakuwa ananiingizia pesa kwenye simu ili siku ya kulipa ikifika basi niweze kulipa. Kwa hiyo muda wote tulipokuwa hapo Tarik alikuwa ananilipia kodi. Bili sijui za maji, za umeme, mimi ndo ambaye nilikuwa nalipa. Yaani nilikuwa nachukua pesa nachangisha kwa watu wote kisha na kwenda kulipia bili ya maji na umeme. Yeye Tarik alikuwa ananipa pesa zaidi. Mfano ilikuwa ni kila mtu anachangia 40,000 ya umeme na maji. Lakini Tarik alikuwa ananipa 150,000 ama 200,000. Ananiambia kwamba nilipia kwangu mimi na yake na itakayobaki nichukue. Na unakumbuka niliwahi kusema kwamba aliwahi kuniletea vitu vya kupikia, akasema kwamba alinunua kwa ajili yake, akapata dharura ya kikazi ndio akanipa. Aliwahi kufanya hivyo kama mara 3. Nikamwambia si utakuwa unapata hasara kila siku unanunua vitu alafu unagawa. Ndio akaniambia ukweli kwamba yeye alikuwa ananunulia mimi, ila mwanzoni alikuwa hajui kwamba nitamuelewa vipi. Ndio maana alinidanganya kwamba amepata dharura ya kikazi ndio maana amenipa, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anafanya shopping kwa ajili yangu. Yalikuwa ni mapenzi ya ajabu, lakini yalikuwa matamu. Tukiwa wote tulikuwa tunasahau mambo mengine yote. Yaani nilikuwa sikumbuki chochote pale ninapokuwa na Tarik. Nilimzoea sana, Lakini leo nimegundua kwamba Tarik ni mume wa mtu na ana mchepuko juu, na mchepuko wenyewe ni mke wa mtu pia. Nilijisikia vibaya sana. Nilipanga kesho yake nikiamka niende hospitali nikapime ili niweze kujua afya yangu kwanza kabla kitu kingine chochote, kwa sababu nilipanga kuachana na Tarik, lakini pia nilikuwa nawaza afya yangu ipoje. Kweli asubuhi niliamka nikawahi hospitali, na nilikuwa nafahamiana na baadhi ya madaktari ambao wapo kwenye hiyo hospitali. Kwa hiyo nijaribu kuwakwepa ili nipimwe na daktari mwingine ambaye hatufahamiani. Kutokana na wasiwasi ambao niko nao, nikaona majibu yasije yakatoka kwamba nimeathirika na dokta ambaye ananifahamu ndo amenipima, nilihisi kwamba anaweza kutangaza kwa watu wengine. Basi nilipata dokta ambaye hatufahamiani, akanipima na akaniambia kwamba niko salama. Jamani, sikuamini. Dokta akaniambia tena kwamba niko salama na natakiwa kurudi baada ya miezi 3 ili nipime tena. Nilimshukuru sana kisha nikatoka. Siku hiyo nilimpigia simu mpenzi wangu Ali. Tena nilimpigia kwa mahaba yote mpaka nahisi hata yeye alishangaa. Tuliongea kwa muda mrefu kidogo, tofauti na siku zote ambazo nilikuwa najifanya niko bize. Tuliongea kisha tukaagana, nikaenda kazini. Yaani siku hiyo nilijikuta na amani, lakini sikuwa na furaha. Nilijaribu sana kuhakikisha kwamba namtoa Tarik kwenye kichwa changu, lakini bado ilikuwa ngumu. Nilijaribu kumkwepa sana Tarik, japokuwa kila napofika nyumbani nilikuwa namkumbuka sana. Nilitamani kumuona, ila nilikuwa najikaza. Kila alipokuwa akinitafuta, nilikuwa natafuta visingizio vingi ili mradi tu tusionane. Sikutaka tena kuendelea na mahusiano naye. Alikuwa anatuma meseji nyingi sana za kujieleza karibu kila siku, lakini moyo wangu ulikuwa mgumu sana kumsamehe. Yaani nilikuwa nampenda kweli, lakini nilikuwa mgumu kuweza kumsamehe. Basi ilipita kama wiki 3 hivi. Siku moja jioni nilipokea simu kutoka kwa Ali. Baada ya kuongea mambo mengine, akaniambia kwamba amepata uhamisho wa kikazi. Amepata uhamisho wa kuweza kuhamia Dar. Aliniambia akiwa na furaha sana. Akaniambia sasa nataka niende kuwafahamisha wazazi wako na tuweze kufunga ndoa haraka ili tunapohamia Dar basi tuwe mke na mume. Yaani ilikuwa ni habari nzuri kwangu, lakini pia ilikuwa ni habari mbaya kwa namna yake. Nilifurahi kwamba hatimaye naolewa, lakini bado moyo wangu kwa kiasi fulani ulikuwa bado unampenda Tarik. Na baada ya kupata taarifa hizo, kwa mara ya kwanza nilitamani tena kuongea na Tarik. Nilitamani kuweza kumfahamisha kwamba nakaribia kuondoka, nakaribia kuolewa, kwa hiyo asinitafute tena kwa sababu natarajia sasa kuwa mke wa mtu. Basi siku moja nilitoka kazini, nikamuuliza kwamba yupo nyumbani. Akaniambia yupo. Nilivyorudi nilipitiliza mpaka ndani kwake. Nikamwambia kwamba nakaribia kuondoka. Lakini wakati namwambia nikajikuta na huzuni sana. Tarik ndio alionekana kukosa nguvu kabisa. Akaniambia, Runa, mimi nilikupa muda ya kuweza kujifikiria mwenyewe kwa jambo ambalo limetokea, lakini bado nilijua kwamba tutapata muda wa kuzungumza na kuyamaliza. Kumbe wewe umepangwa kwenda kuolewa kabisa. Nikajikuta nalia kwa jinsi ambavyo Tarik alikuwa anazungumza. Tarik akaanza kunibembeleza. Nikajikuta nabembelezwa kwa staili nyingine. Alinivua nguo zote, akaniingiza chumbani kwake, akanipeleka mpaka bafuni, akanipeleka kuoga na akanisaidia kunisugua. Tulipomaliza tukatoka na tukaifikia moja kwa moja kitandani kwake. Tulianza kufanya romance. Tarik alikuwa anajua jinsi ambavyo ananipatia. Nilijikuta natoa milio yote. Yaani nilijikuta nafanyiwa vitu ambavyo navipenda kutoka kwa Tarik. Na nililala hapo. Asubuhi ndio tulianza kuongea tena. Akaniambia kama kweli umekubali kuolewa, Basi nakutakia kila la heri. Tukafanya mpango, akanisaidia kuhamisha vitu vyangu na kuvirudisha kwetu. Nilifunga ndoa simple tu na hatukupanga kufanya sherehe kubwa. Na baada ya ndoa mimi na mume wangu tukaja Dar, na ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2018. Na kazi nikaweza kurudi pale ambapo nilikuwa nafanyia mwanzo kabla sijahamishwa kwenda mkoani. Mwaka 2019 Tarik naye alihamishiwa Dodoma alipokuwa mke wake. Na mpaka sasa hivi Tarik ana watoto wawili, mimi bado sijabahatika kupata mtoto. Tunawasiliana sana na muda mwingine tunakumbushana baadhi ya mambo, japo hatujawahi kuonana, na mimi ndio huwa nakataa kuonana naye, namkwepa sana, sitaki kupasha viporo. Basi hapo ndio mwisho wa simulizi hii ya Jirani. Kwa chochote kuhusiana na simulizi hii, basi usiache kutuandikia hapo kwenye comment.